Nirudieni mimi, asema Bwana, kwa kufunga na kwa kulia.
Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo ni Jumanne, kipindi cha Kwaresma, mwaka A wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya kwanza aya ya 10 na aya ya 16 hadi ya 20, na somo la Injili takatifu kama ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ya 23 aya ya kwanza hadi aya ya 12. Karibu tusikilize somo la Injili. Yesu aliwaambia makutano na wanafunzi wake akasema, waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa. Basi yoyote watakayowaambia myashike na kuyatenda, lakini kwa mfano wa matendo yao msitende, maana wao hunena lakini hawatendi. Wao hufunga mizigo mizito na kuwatwika watu mabegani mwao, wasitake wenyewe kuigusa kwa kidole chao. Tena matendo yao yote huyatenda ili kutazamwa na watu. Kwa kuwa hupanua hirizi zao, huongeza matamvua yao, hupenda viti vya mbele katika karamu, na kuketi mbele katika masinagogi, na kusalimiwa masokoni, na kuitwa na watu Rabi. Bali ninyi msiitwe Rabi, maana mwalimu wenu ni mmoja, nanyi nyote ni ndugu. Wala msimwite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni. Wala msiitwe viongozi, maana kiongozi wenu ni mmoja, naye ndiye Kristo. Naye aliye mkubwa wenu atakuwa mtumishi wenu. Kwa yeyote atakayejikweza atadhiriwa, na yeyote atakayejidhili atakwezwa. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Mpendwa msikilizaji, kama tulivyomsikia Bwana wetu Yesu Kristo katika sehemu hii ya Injili akitoa maonyo mengi dhidi ya Mafarisayo na waandishi, akiwataka wanafunzi wake wasiige namna Mafarisayo na waandishi walivyokuwa wanaishi. Katika sehemu hii ya Injili takatifu tunaweza kuchota utajiri mkubwa sana wa mafundisho kutoka kwa Mwokozi wetu. Lakini mimi nawaalika tutafakari juu ya mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, suala la unafiki. Bwana wetu Yesu Kristo anawasihi na kuwaonya wanafunzi wake akiwaambia, waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa. Basi yoyote watakayowaambia myashike na kuyatenda, lakini kwa mfano wa matendo yao msitende, maana wao hunena lakini hawatendi. Mpendwa msikilizaji, hapa Bwana wetu Yesu Kristo hawahukumu Mafarisayo wala waandishi kuhusu kushika torati ya Musa, bali anakemea vikali mtindo wao wa kukariri sheria hizo pasipo matendo. Mtume Yakobo analiweka jambo hili wazi kabisa anaposema, ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumwokoa? Maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa. Rejea waraka wa Mtume Yakobo sura ya 2 aya ya 14 na aya ya 26. Kumbe imani hai inaratibishwa na matendo mema, na wala si kwa kuikariri kichwani kama wimbo wa taifa. Na ndiyo maana Bwana wetu Yesu Kristo anaita imani kama hii ni imani ya kinafiki. Jambo la pili tunaloweza kujifunza ni swala la kujikweza. Kujikweza kwa maneno rahisi ya kueleweka ni kukosa unyenyekevu. Hali hii imekuwa ni sehemu ya maisha ya Mafarisayo na waandishi ambao walipenda kufanya ibada zao hadharani, kuketi viti vya mbele wanapoalikwa karamuni au katika mikutano mikubwa, Kuketi mbele katika masinagogi ili wapate kuonekana na watu kuwa wanastahili. Mpendwa mtoto wa Mungu unayesikiliza sasa hivi, jambo hili lipo mpaka nyakati zetu za sasa, ambapo watu tunapenda kufanya vitu si kwa sababu ya kumpenda Mungu, bali kwa ajili ya kutafuta heshima, sifa na utukufu kutoka kwa binadamu. Kwa mfano, mtu anaweza kweli kuguswa na shida za watu kama vile yatima, lakini pindi anapotoa msaada huo atataka picha zichukuliwe au hata video irekodiwe. Sawa, hili linaweza kuwa si kosa kwa ajili ya kumbukumbu binafsi, lakini kosa linakuja pale mtu anapotaka kuanza kuzituma picha hizo au video hizo mitandaoni ili ajulikane na watu kuwa amesaidia wahitaji. Unapofanya hivyo, jua kabisa thawabu yako umekwisha pata hapa hapa duniani. Tena kwa Mungu usijihesabie kuwa una kitu. Basi tumwombe Mungu Roho Mtakatifu atuangaze mioyo yetu, hasa katika kipindi hiki cha Kwaresma, ili tutambue kuwa unafiki hauokoi roho wala kujikweza kwetu hakutuletei wokovu, bali uharibifu na hukumu ya milele. Nakushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Emmanuel Mluge wa shirika la Wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Pigeni tarumbeta katika Sayuni, kusanyeni wazee, kusanyeni watoto. Nirudieni mimi asema Bwana, nirudieni mimi asema Bwana, nirudieni mimi asema